Go. Are you coming back for more? Yep. Yep. 10-4. 10-4.
Guys, al haul sitting upon the scale with sand for pickup. 2410. No problem. Thank you.
10-4, good morning.
Toka kwa scale hapa hivi niko na load ngapi hapa hivi sasa sijui ni ngapi, naangalia baadaye. Job kama kawaida, snow, rain or shine. Toka kwa scale hapa hivi ni karibu na Wisconsin uski. Inaitwa St. Croix. Sasa acha nisimamie hapa hivi alafu ndio pepo wa haraka haraka. Yeah, ni aje sasa ni Albo Maisha States. Job kama kawaida hapa niko kwa karibu na Wisconsin bana. Kama kuchukua sand huku hivi asubuhi na mapema. Mimi niliwaambia mfanya tu job, ngong available kila siku. It doesn't matter what I'm doing. So nishachukua sand, so nipeleka Minneapolis. Ni masafa kiasi, ni kama 40 minutes hivi. Naingia hii road mdogo mdogo hapa. Acha niangushe ma axle. Axle ya kwanza na ya pili. Save ya tatu. So hii place vile naangalia hivi across hiyo barabara huko ni Wisconsin. Hapa ni Minnesota. Ni kwa border kabisa. Hii place inaitwa Lakeland. Ndio sasa naingia saa hii ama kina nani hao? Wanasherewa, wanasherewa, sherewa hawa. Wamesherewa. Oh, Superman. Oh, huyu msee amechelewa ni aje? 7:30. Kwani anaishi wapi bwana? Mbona sawa kawaida tuko nao job last week pia. So mazi hapa kuna scale. Kuna scale. Ile scale ya DOT. So itwaje? Inaitwa Aggregate Industries. Kuna scale hapa hivi. Lakeland Plant. So kila mimi nadu ndo asho trick sasa. Mimi sipiti kwa scale bana. Unajua hivyo? I mean, sipiti kwa scale. Roho safi bana, roho safi. Mnaniona? Ni mwasha light ni mnione bana. Roho safi. Mimi sipitangi kwa scale bana. You never know. Tayari kwa chini hata sijui bana. Sizioni. Chini angusha zote. Na vile light ni bright. Tukia red ni mnione. Sexy. Ah, kidding, just kidding, just kidding. Scale ni hivi barabara by the way. Nani apita scale? Mimi? No way. Kuna tika. Oh man. Usijali bana. Niko hivyo ni trucking mingi, hizi story mingi zetu hizi. Scale iko hapo. So mimi naingia. Ah, sasa sijui nasema nini. Nikuzoea hizi vitu. Unaona? Hatupiti scale sisi, hatupiti scale.
Nimefunguliwa saa hii asubuhi. Na avoid hiyo scale kama nani. Umeona? Nimewasha ka light hapa ni mnione. Kuna giza kiasi. Sawa, tunaenda hapa mpaka 8th Street North. Oh, hata best yangu hapa nyuma. Alberto pia anapitia scale. Anajua game plan kumbe. Nifikia amesahau. Tunaingia hapa shoti hapa Frontage Road. Nani apita scale bana? Chizi nini? Mbona ujitafute kwa, mbona uende kwa the mountain nini? Uanze ku hapa sasa hivi tuna hustle na baridi alafu ingia scale upate tikiti bure. So ndio hivyo bwana, say scale iko naonyesha, sijui kama mtaona. Nione kama mnaona hata sijui. Sema nimekuwa sijui kama mnaona barabara, niko tu very very very. Oh, ndio karao. Anakaa mkushuguria. Hiyo ni karao by the way, mpita hapo. Ah, hii gari ni fiti manze, hiyo game imeshift mbio. Karao mwingine nini? Unaniona ama nizime light? Imezanywa kiasi. Kamera iko high sana. Oh, nimeidim kidogo. Okay, whatever. Scale ndio ile. Hapana pita scale mimi bana. Hapana pita scale. Scale ni ile ya watu wa DOT, unaona ile commercial motor vehicle inspection. So unaingia pale hivyo wanapima weight ya gari alafu pata uko overweight. Ianze story mob, fine, urudi umwage, bla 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 bla. Sina hiyo time bana. The whole day napitia hapa. Na show tu, na show hizi ma trucker problems. Unaona? Ndio hiyo bana. Wazee wasee, mchapa job yani kumesnow jana, leo tumeamka na job. Kuna mchezo hapa bana. Si niwaambie mwoga available all the time. Ina fog up, unaona ina fog fog kidogo hapa. Kioo. Nimeweka heat, tunaongeza heat kidogo hapa. Oh, stop sign. Totally forgot about the stop sign. Totally, totally forgot. Forgot. Sawa. Musa hii truck leo poa bana. Hii truck yoga poa sana. Very easy to drive. Na wase wangu mkinunua truck manze, dump truck in the future, nunua Volvo VHD ile iko na sijui ni 400 and something horsepower, alafu iko na Allison transmission. Gari poa sana hii. Very easy to drive. Very easy. Mfikiria sijui ninunue Western Star. Western Star ni juu ya maintenance, lakini Volvo ni juu ya comfort. Na ndio madere wangu Volvo, kwani watadu nini? Shauri yao. Mtaka happy, happy, happy employees. Asikia, I don't know, transfer, yani something ile mimi na appreciate, I want somebody else to appreciate. Kuna mmoja yao akasema tu, "Oh Albert, if there's work with a Volvo, just let me know." Ubaya ana drive ile Western Star, shida yake ana ma accidents mingi ni aje. Sasa shindwa naweza afford huyu msee akiendesha gari yangu kweli na hii gari vile expect ku maintain. Naona hapana. Mwambie nunua gari yako bana, hataki kununua. Labda next year anunua. Alafu kumwambia nunua gari sema ati ni how much? By the way, that's the last thing you ever want to say. Usiulize msee ni how much. Hiyo ni poor people mentality. Umesikia? Doraigwa. Umesikia naongea Kikuyu. Mwa Kikuyu mingi kwa kichwa by the way. Poleni, poleni bana. Nili grow up kwa Kikuyu sana huko Kirinyaga. Kirinyaga. So anyway, ukini nacheka bana, nimeepa scale. Scale iko huko nyuma, nimepita. Niko frontage road, unaona? Niko in the middle of nowhere hapa hivi. Nimeepa hiyo baro. That's ni funny. Unaona?
Ni 7:30 tu by the way. Tumekuja hapa, ni mamkangware leo ni aje? Toka parking 6. Tumedrive 1 hour. Hata singe record juu hizi kamera zangu mazee. They're not good on low light. Sijui nichukue wasema watu sema ni kama ile DJI Action 5 ni poa, iko na a little bit bigger sensor. I wish wakamkuweka 1 inch sensor kwa hizi makamera, itakuwa poa sana. Kama nini Osmo Pocket 3 iko na 1 inch sensor. Ubaya siwezi buy tatu. Ndakuwa extravagant. Come on. Who's got the money? Naweza, lakini sitaki. I don't want to do that. That's too much. No. Taka too much pressure. I can though, I can. Naweza nunua tatu nikitaka. Lakini ya usiku. Ah, hapana, this is too expensive for videos. Moja ni kama $700. So $700 tatu 2100. On na moja already, so labda ndanunua zingine mbili. 1400. Yeah, maybe ndaweza. But mostly mudu job summer. Summer kuna light. Winter kuna giza. Maybe we'll do that. What do you guys think? Should we do that? Tununue DJI Osmo 3 ya kufilm usiku. Ndio niepange home, niepe wife na watoi. Tuende kwa road trip. Nataka kununua hiyo Action 5 Pro moja. Alafu nione performance yake ni aje kwa giza. Iki work out labda ndanunua hizo mbili ziko za usiku. Alafu GoPro ziko za mchana. Though mupenda ile color science ya GoPro, ile standard color science. Unaona? Juu ni kama Canon hivi. Ama Sony, hii Sony yangu hii A74. Sipendangi mambo ya color grading by the way, inakuwa too complicated. Mtu simplicity. Nikirecord, I have too much, unaona, too many things, too many wheels turning. Kuna hii kamera, ile kamera, hii kamera, audio, ah, saa ngapi? Alafu ile msee wangu, best yangu ile sijui ni News TV, ananiambia nafaa kurecord na simu tu nikuwe less complicated. Ndio yeye afurahi. Ni kama mumu yanga video. Sidungi video kwako by the way. Ni more kwangu alafu I share my experiences na wasee ndio wainuke. Nampatia more credit. Ah, lakini ni hivyo, labda ni misunderstanding. Mimi sina time ya kufight na wewe. Wewe ni brother yangu bana. I don't fight with my brothers. Namwambia hii ndio siri. Unaona, the world is against us. Mbona pia uko against? Bala tu team up together tukue a perfect nini. Hii dirisha inachafuka. Ni wiper leo lazima niongeza hii nini window washer fluid. Leo lazima niongeze leo. Juu mazee nimeitumia sana leo asubuhi. Nimeitumia sana sana. Lazima niongeza at some point. Sijui when. Sawa. Nimehepa scale very successfully. Wacha niache kuringa. Napata DOT ameningojea hapa hivi. Commercial truck inspection. Una shida kidogo by the way. Hii truck haiwezi go perfect. Utaki uende job alafu ushikwe alafu ambiwe, "Oh, you have to fix that. Tunaanza job, it's cold outside." Ase wangu, acha niwashe temperature bana. Naongea tu hapa. Baby, it's cold outside. Afton, niko Afton, minus 11 degrees Celsius. Afton, minus 11. Naona hiyo? Niko Afton, Minnesota. Naona Manning Avenue. Nimehold for a while nimeone minus 11. Sidawadanganyi, hii ni Celsius. Umeweka Celsius ndio nijue vile Kenya kunaendelea. Umeona? Sijui mbona tudanganya hapa hivi na sijui ati Fahrenheit. Fahrenheit ni tongaje? Fake news. Tuone tuko zero. Kusema mwili yangu ikifika zero ina freeze. So mtu binga Celsius. Hii ni minus 11, hii baridi sana bana. Lakini ni asubuhi, asubuhi waka cold. Cold mornings, nice afternoons, alafu cold evenings too. Ni winter. Niliamua hii maisha bana. Mvaa kofia bado kuna baridi. Sasa tuingie freeway sasa. Wisconsin ni hapa tu kama 2 miles away by the way. Tuko karibu na border hapa leo. Mbali sana. So technically inapita downtown mbili. Kama kamera zitatoboa sijui. Sikuangalia hata ziko how many batteries kwa wapi. I think ziko fully charged. Alafu ndaingia hapa. Msako tuko too slow. So tuingie freeway.
Hii ni my first trip ya leo, by the way. Na dump truck. Kuna dump truck leo, Volvo. Tuko freeway sasa. Shapita shoti, shoti imeisha. Ingine take kama 2 minutes. Lakini hiyo scale imefunguliwa bana. Sitaki story mob saa hii asubuhi. Labda baadaye. Tunahepanga saa zingine, by the way. Sitaki story mob bana. Hey, msee. So ndio hiyo highway. Hii ni Interstate 94 west bound. So naona exit ya kwanza ndio hii. 1 2, hii ndio exit ya kwanza. So inakuambia kama unaenda North Dakota, hii ndio barabara inaenda North Dakota. Sema hapa 2 251, exit number 251, meaning uko na 251 miles ndio ufike North Dakota. So kuna mile marker, imesema mile marker 253. So yani kuanzia east kwenda west ina count down. Oh, ina count down. So itaenda hili 94, 94 ni interstate. 94. Ina count down kwenda westbound. So ina count up kwenda east. Poly trucking. So over the road ndio huyo hapa hivi. Ana drive na bedroom. Akana bedroom huko kwa gari. Nini mbaya na mimi lakini leo sijui. Very confused. Tuko job, tuko job. Tuna alafu na mbele yangu tena. So kuna 200, ndio hii exit 251. Kuna 251 miles to North Dakota from hapa hivi. Border ndio hii, border iko tu hapa nyuma. Sema kama ni hiyo mile yote hiyo, so ukidrive ukiingia North Dakota hivi, jua you have 251 miles ndio uingie Wisconsin. Ukiingia Wisconsin itaanzia pia 1 2 3 mpaka Illinois, Illinois 1 2 3 mpaka wapi? Kutoka Illinois ni wapi next? Indiana, Indiana 1 2 3, Ohio 1 2 3, PA 1 2 3, New York, New York. Naishia huko. How do I know this? Niko na drive over the road, by the way. I used to. Nishai drive 90 yote, 10 yote, 70 yote. Unaona? Msee. Nilikonka vibaya. Sikupenda kwangu, ilikuwa tu job. It was part of my job. Mshindo na wase kama huyo. Unanipita alafu na slow down. Eh? Nini msee wangu bana? Poly. Poly trucking. What's up, my G? Alia, panga laini hapo tuwarodi hapa. Kana ma single axle. Oh, hii ni kampuni kubwa. Gari yangu ni chafu wewe, hata sijui. Chafu sana. Hata sitaiosha mpaka hii snow ishe ishe. It's very dirty. Hello, Mr. Officer. Look at my motor car. It is very dirty. Clean my car. Hiyo ni song ilikuwa naimba kwa sijui kama tuimba hivyo siku hizi. Elementary ama kindergarten. Toa kofia bana. Wapi chai tea? Kwa mbali sana. Ichukua baadaye. Prime Inc. Napata traffic hapa mazao sawa enda job saa hii. Na hii trip imesema 40 miles. Sijui kama natoboa. So tunaingia St. Paul, tupite Minneapolis, alafu tuende north kidogo. West Broadway. Sijui nini kwa huko. Ah, sema zee. Na wish ningekuwa pia mimi nimekaa kama nyinyi mnangoja tu niko holiday mode. Ah, najua snow ni watu wafanyangi job. Na sasa wako Kenya sasa hivi wanawatesa ni aje? Nimekaa na madolari. Na mimi sikuwa natesa. Mimi mtoto mzuri bana. Mimi ni Amina, mtoto mzuri Amina. Hebu cheza kidogo tukuone. Nini bana mimi leo? Leo sijui nimechizi na nini leo. Hii kuamka asubuhi imenichizisha kidogo. Niko nostalgic. Na wimbo za nini? Wimbo za kindergarten.
St. Paul sahi. Hii ndio the world headquarters ya 3M. 3M au make vitu mob sana, au make hizi matapes manini. World headquarters 3M. 3 na M red. Kama mnaweza iona sijui, acha niwasafishe kioo. Tuweke maximum heat. Inakuwa foggy in a way, sijui kwa nini. Kwa hii barabara iliisha pia. Ilikuwa umepiga construction ya aje nisahau. Nafikiri more than 2 year project. Ulimaliza smooth. 1 2 3 4 lanes. Harley Davidson. Mazima nataka mkubuy motorbikes, kudanganyi. Wife yoga again sikiri shauri yake. Ndambaia pia. Ndambaia tutabuy mbili. Twende tour. Tubuy zile ma cruiser bike zile. Harley Davidson zile kubwa zile. Cruiser bike. Sijui ni how many cc? 1000 cc hata sijui. Ndauliza boy wangu aniambie. Alafu tuta travel the town. Ile tuna travel unaenda from one hotel to another. We'll do that. Ndanunulia wife pia. Mi si ride na mtu peke yangu tu. Lazima kuwe na gun by the way ukienda hiyo mamoto kwa sababu you never know where you could be. So unaweka gun hapo, ah, acha nizime hii light. Red. 3M ndio hii hapa basi 3M. World headquarters ndio hii hapa. Barabara iko rough ni aje, ina freeze kiasi. Ona kioo inakuwa foggy tena, misty. Na improve ama something iko loose hiyo side ingine sijaiona poa. Lakini hiyo exhaust. Hiyo kwa loose after a while. Sija drive truck for a while hata sikuwa najua. Sunray. Angalia mwingine anakaa mbele yangu alafu ana slow down tena. Don't do that. Don't do that. Come on. Angalia, alafu anashika brake. Ah. Nakatia. I mean kuna flow hapa. Tuende hivi juu. Naweka engine brake. Ndio hiyo. Mwingine tena. Ah, sema zee. Nina drive truck bana. Give me room. Naingia tu. Sababu hiyo slowpoke, slowpoke. Baadaye ukidrive kwa winter ukiogopa ni poa. Unaona, don't trust you. Usione, usikuwe overconfidence na hii barabara, utashangaa. Unaona? Itakuwa ni F A F O. FAFO. F around and F out. Hapa mwisho hapa, I think so. Ah, ama katikati, who cares? Karibia mji mkuu wa Santa Paul. Ndio hivyo ama Saint Paul. Nataka tu kuongea Kiswahili sanifu. Saint Paul. Iko on the edge of the Mississippi River. Dirisha gani iko wazi? Nasikia baridi kidogo. Amte msijali bana, video iko hivyo, niko bado niko asleep asubuhi. Bado jiuliza maswali. I'm questioning my life choices. Nikapiga job asubuhi. Wasa wako holiday by the way. Mi hii truck moja na run peke yake. Nipigia dereva niambia, ah, I have a dental appointment. Nasema uliniambia hivyo last week. Kuna ingine tena? Oh yeah, my teeth. Ah, it's okay, sawa. Sema nataka wapigia simu. Wakisema nataka truck mbili naambia bro before aende Samabani akuja kudo job.
Minneapolis na St. Paul. Santa Paul. Santa Maria. Nafikiri ndio hivyo, Santa Paul. Paul. Kabla na job sahii ni 7:48. So naingia job ni aje? Lakini sawa tu. Hapa ni 125 an hour. So karibu nimekuwa 25, niko kama 80 something dollars hivi sahii. Yaani kwa piga hesabu. Ndio niambia trick hii, mimi si shutting it down. Mimi sema tu I'm available anytime. Piga tu simu niambie we have work, nda show up. Sema kweli leo sikuwa kuja job. Nikawa tupigia dere, ataniambia story. Sema sawa tu. Let me be the responsible adult. Isikuwe na dental appointment tena. Hii heat yangu ni bipolar. Ni moto, ni baridi, ni moto. So ndio mji wa St. Paul. Iko hii side, huwezi ona poa juu barabara ina curve. Naingia mteremko hapa ni kama Mississippi River Bank. Ile unajua Mississippi ni deep sana. So hapa ni ile mteremko hivi. River banks. 35 north kwenda Duluth. Mimi na maintain hapa hivi. Nakushikana tena. Na nipigia simu. Time to stand up. Siwezi simama bana, Apple Watch. I'm sitting down. Inaniambia what to do. I don't know where cheza tu. Ningilagia katikati usikia hao sana exit. Sema kama naweza sneak out. Sneakily sneak. Sneakily sneakily sneak. After hii pick up na mimi naenda. Anguka nayo. Ndio hii mji wa Santa Paula, Santa Paul. Unaiona hiyo view? Hizo ma skyscraper hapo ni St. Paul. Ona hii barabara imeandikwa, hii sign imeandikwa 12th Street, State Capitol. Shapeleka huko before. Hey, kuna picha ya St. Paul. State Capitol. Na blow sana. Mazi ni bipolar. So na Minneapolis, 94 West Minneapolis. Hapa ni St. Paul as we speak. Mwana vile barabara ni bypass. Inaitwa Crosstown. Hizi mabarabara ni ma streets zina combine ile wali modify. They had to dig down. Hii place ilikuwa very controversial. Wali destroy manyumba hapa ndio wakatengeneza barabara. Kuna neighborhood zilikuwa destroyed hapa, manyumba za watu. Unaona? Just to make way for the freeway. Alafu msikianga ile political, they were never compensated vizuri. Ilikuwa neighborhood ya watu wa black, inaitwa Rando neighborhood. Rando. Rando. Rando neighborhood. They destroyed their houses, hawakupatia compensation just to build a highway through the city. Ilikuwa 1960s ya Eisenhower project ya ku connect all the states. Alikuwa military general, I think the Second World War. Eisenhower. So hizi ma streets ni mingi hivyo zinapita juu. Kama hii ni Cedar Street, next ni itwaje? Wabasha. Wabasha. Sikia jina, kaa Kiswahili. Wabasha ni Native American. Alafu hii ni gani ingine, sijui street inaitwaje? St. Peter's Street. Kuna church hapa. Church ndio ile. Hamwezi iona. Na poleni. Hawezi allow kufly drone hapa by the way, that's why. Enda kwa YouTube utafute the city of St. Paul drone shots. Utaona. Hawezi allow. Labda nita download hiyo video alafu ni explain vizuri. Nilitry kataa. Wanakuachia tu outside the city kidogo kwa sababu kuna airport huku na kuna state capital, ni security zone. So tunatoka saa hii. Tunaona how many miles to destination. Niko na 23 minutes, 13 miles. Ndio hii snowplow ya city officially. Unaona hii gari hii iko mbele yangu inawasha mataa.
Hii ndio ni kama dump truck alafu iko na salt nyuma. Sasa ina mwaga mwaga salt. Kuna hiyo system ya kumwaga salt hapo. Naiona? Angalia, angalia hapo. Sasa ni anamwagia snow. To clean, unaona? Hii ndio hii snow plow ya city officially. Ni dump truck. Ina salt nyuma alafu kuna hizo ma plow mbele na side. I think hiyo imetosha. Acha nikae mbali kidogo. MnDOT, Minnesota Department of Transportation. Hiyo ni ya freeway. Hii job inalipa poa sana by the way. Huyu msalaba anakanjwa 120 an hour kama dere. Kama truck yako labda ni 300 an hour. But ni ile temporary kama kuna snow. Una negotiate tu. Sababu the whole night. Ako well compensated. Nimekuwa clean barabara the whole night. Labda amechange shift. Shift sasa hii ingia. Msa anashika break tena. Nini bana wase? Usiingie mbele yangu alafu ushike break bana. Mimi sina hiyo stopping distance bana. Angalia. Sasa shika break ya nani sasa? Ni Asian. Asian. Hawa are very bad drivers. Sijui kwa nini. Ni stereotype na ni ukweli. Sasa maka they don't know how to drive. Sijui si mimi nimesema. No, si mimi nimesema by the way. Ni stereotype yoga hivyo. Oh, Mark T. Ala, amechelewa Mark T ni aje? Unaenda job wapi Mark T? Hiyo ni mtaitwa James, sudu job na yeye. Na Mark T, jina yake ni hiyo, hiyo ni jina yake by the way. Kampuni ya nini? Jina yake first ni James, jina mwisho ni McCormick Trucking. So McCormick Trucking, Mark T. Na ako empty, ako job wapi bana? Msee mpoa sana by the way, msee mpoa sana. Mweupe wa hapa tu, mpoa sana. Hii ni study Alliance Field. Hapa ndio cheza soka Minnesota Looms. This side, amuioni. Sorry man. Tuko kwa very nini, very toaje hizi vitu. Vitu very interesting. 32 minutes, 10 miles away. Karibu ya Minneapolis hapa. Ndio hiyo box truck, hii kampuni inaitwa Priority. Kuna boys wangu mmoja alibuy sijaiona truck yake though. Tuna approach Minneapolis. Watu wasemanga hivyo. Minneapolis. Sijui kwa nini. Ni Minneapolis. Flow vizuri, watu wako holiday. Traffic si very heavy. I mean, I think so. Nisiongee alafu nijikatie. Barabara ni rough ni aje juu ina freeze. Temperature ni ngapi? Yeah, bado ni minus kitu. Leo tuko below zero the whole day. Leo. Technically tuko below zero the whole day. Celsius. Hiyo exhaust iko loose naisikia. Iko juu. Very poor design Volvo. Inavunjanga hiyo bolt inajivunja kwa sababu ina vibrate sana. Labda ndio iwekea spring, sijui nafanyaje, modify.
Aje? Ni shida yani. Watu wengine yani madharau gani hiyo sasa? Yani who's calling out on help? Hii ni tonga CB, Citizen Broadcaster. Ama ni Citizen Band, CB radio. Hii ni exhaust na shake hivyo. Nisikia. Kama niko na wrench hapa ndio tighten baadaye. Kidamp. Hey, barabara ni rough ni aje? Na hii si dump truck ni Freightliner hiyo na air suspension mbele ina absorb. Hii ni chuma tu. Jiko na I think 20 pounds capacity ya drive axle. Jina spread ile weight. Barabara ni rough ni aje? Unajua ni hiyo baridi ime freeze kiasi. 8 p.m. AM okay, nani? Switch line ama 1 2 3 35. Acha ni switch line moja. Ama nikae tu hapa. Hey, unaona vile wasee wameenda holiday mood. Traffic iko heavy sana. Kama wasee washaenda holiday mood already. Festive season. Tuko winter officially. Simama bana, simama. Unajua imetokelezea. Ah, ndio hii Minneapolis basi. Ukiangalia straight up skyscraper kuna jua. Jua iko hapa ni west. So I'm coming from the west. Minneapolis. On hii exit ni tuko 234. Ile ya first ilikuwa 253 huko Wisconsin. So tumedrive a little bit of miles ndani hapa. Sasa ndio hii Minneapolis. Jua imechoma bado ndio sasa ni 8 ndio kuna sunrise. 8. Winter. Dead winter. Sunrise ya hii summer hiyo ni 5 jua iko juu. But leo naamka jua ilikuwa up kitambo inakungojea. Lakini winter ni different. Hiyo chelewa kiasi. Kuna traffic kiasi, acha nione niko how long before nifike. Inasema niko 5 miles. Tuanze sasa. Sitaki kumaliza battery sana ya simu. Na hii heat. Sema ni exit wapi? Hebu tuone. Nasema 229 exit. Tuna mtaa mtaa, sijui wanajenga nini huko kabisa. Hii ni job, hii ni the first day kwa hii job, so sijui wanajenga nini kabisa kabisa. Wani sand alafu tunatoka na kitu. So ni kama wanachimba chini something. Hii si job ya, hii ni job private, si job ya state. Ile ma hook up. Oh. Hii exhaust iko loose sana. Ndio tighten. Nisahau bwana. Labda ishavunja hiyo nut moja labda. Ina screw kama tatu zinaihold. Ikishake shake hivyo, only one ndio imeshikilia.
Poor design ya Volvo, very poor design. Watu wa Volvo hawa. But I think si kupenda kwao ni ile mara mingi Volvo truck exhaust imeface chini. But because hii ni dump truck, there's too many things huko chini. Kuna hizo ma push axles, so ni logic kuweka exhaust iende juu. So ikienda juu lazima iko kwa point ile cab iko na air suspension. So wamepatia ile kuwe flexible, wameattach kwa cab kwa corner huko. Sikupenda kwao, lakini iko na space kidogo. Kama mi truck yangu exhaust yake imeface chini. Iko hapo mbele, haijaenda mbali sana by the way. Iko tu hapo next to driver, nyuma ya driver tu. Ni point chini. Ina make sense hivyo. Oh. Traffic ya Minneapolis. Bana kunyonga maji bana. So murekodi hizi job ndio kama dereva akosa kuenda hii job in the future, mwambie this is how you get there. Ubaya mu wapatia video hata wawatchingi hawajali. Alafu anza kupiga simu anambia, "Oh, I got lost." Naambia tu ungewatch hiyo video ingekuwa very simple. Angalia tu vile nimeingia. Sinaendesha truck eh, unaona vile nimeingia? Bas. Just do the same thing. Ingia kwa pit hivyo, ukitoka pitia frontage road, usipitie scale. Fala nani? Anaingia pale anaingia scale. Oh, they pulled me over. Why? They said one tire is flat. I gotta buy a new one. Nasikia umchapa mavibare yani. Si nikwambia usipitie huko. Of course huwezi mchapa, ni tu ile figure of speech. Usiniingilie sema Albo achapa watu vibare. Pana pana. I don't fight nobody. Kuna heat. Huwa na enjoy ati kuna power window siku hizi. Truck yangu ya first. Utafungua ile dirisha unaenda unafungua. 1 2 unaiwind, winding down, winding up. Alafu inakwama saa zingine. At least wali improve siku hizi ni power windows, ka button tu alafu inainua inarudisha. Ina make sense though. Kama kuna wali watasema, "Oh die. I have to drive a stick shift." Naambia, "Oh, good for you." Unajua unazeeka, you're getting old. Automatic, angalia sasa mkono wangu iko wapi? Nashika maji, nashika steering, niko na shift shift sahi. Kwa nini sasa? It depends on your belief system. Kuna sawa kama ati ku shift shift ni more manly. I'm a man. It's a man's world. I'm a shifting man. Na approximate traffic it'll take how long? Kama 12 minutes. Oh, heat. Ifanyike kulala bana. Oh. Man. Hii trip ya kwanza, ah, tutatoboa. Nalemewa tu asubuhi. Naamka 4 bana. Aska nimepika dishi yangu yoyote ya siku. Nikaweka chicken kwa oven half an hour. Kama 4:35 hivi nikaitayarisha. 5 nishamaliza. Nikatayarisha by 4. Ni chicken tu, si big deal. Naweza wa show, tena show chicken. Chicken yangu. Wapi chicken bana? Wapi? Where is my chicken? Ndio hii lunch box hapa. Chini kule moja ni wa show. Chicken in a stick. Oops. Nimelose nini bana. Ndio hii. Hii chicken. Ah. Oh. Mm. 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 Hiyo basi mmeona. Ni ile chicken breast haina ngozi, alafu imekuwa barbecued. Imewekewa teriyaki. Teriyaki ni sauce ama ni nini? Mimi nimewekea pilipili. Inaitwangaje? Ginger, ni ginger, inaitwangaje? Cayenne pepper.
Sijui jina ya cayenne pepper Kiswahili ni nini? Sijui. Honestly sijui. Nakula protein, white meat ni poa sana. Hii video ina mchezo mingi bana. Poleni wasee bana. Na piece kadhaa kama tano tu, si big deal. Hii ni poa kwa kama unataka ku lose weight. Kula chicken ile haina ngozi. Teriyaki kutest, alafu hawa kashuga kwa hii kitu pia America weka sugar, lakini sugar yake iko very una count unaona ile ni suitable kwako. Nani huyu? Sijui. Tunaingia tunnel wase, tunnel na come up. Lowry Hill Tunnel. Nakula baadaye sasa hii. Kuna show tu masample. Unataka? Do you want some? Yeah, you want chicken. Chicken in the stick. Ndio hii. Hii tunnel basi. Kamera moja imededi kwa tunnel. Hii ni overheat. Ni ukiwasha tena. Ime overheat. Sasa nitoe heat kidogo. Fanya nini hapa man? Ni switch laini. So sema 229 exit. Ime overheat. Tena. Too hot. Ooh. Nachoma ni aje? Jaribu tena. Imekataa. Hiyo overheat sana. Sawa, sema zinamaliza video hapa mbele kidogo. Fanya exit hapa hivi Washington Avenue. Kataa, kataa kabisa. Ndio imehit sana hiyo saa hii. Hata imehit ni aje? Kilita make it lakini imekataa ku make it. So bahati mbaya. Washington Avenue, West Broadway. Sasa nifanye ukarabati nitoe betri alafu ni plug in bila betri. Labda ita do job. Acha nione. Alafu ni plug in directly. Ah, twende kwanza.
Malizia video hapa kwa hii light basi, alafu tungoje camera zi cool down. Maybe next trip ndaonyesha mahali tunaenda job, hata sijui mahali tunaenda anyway. Nisiharibu video sana juu hii kamera mazee ime overheat sana. I feel inachoma. Sawa si mazee. Thanks kwa kunipatia ride asubuhi, my first trip. Tuongea kwa another video. Poa poa, baadaye basi. Wazi wazi. Peace. I'm out. Nimetoa betri bana. Kama itamaliza trip. Sasa sijui kama iko on. Oh, iko on but hapa ni fun doing hivyo. Nitwange betri. Ni plug in directly bila betri. Si overheat. Good idea. 1.3 miles. Stop sign. Hapa tuko eneo ya Minneapolis. Unaona? Hapa ni ghetto ghetto kiasi by the way. Si ghetto sana. Floyd, unaona ni neighborhood ya African American. Walikuwa zoning. Ndio hao wasema zini wa ubaguzi sana. Waliwaweka hapa wote. Control. Kule chicken nyingine bana. Speaking of which, another piece of chicken. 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 Sweetest taboo. Hii ni idea poa. Natoa battery kwa nini GoPro na plug in directly. Poa sana hiyo idea. Iko na heat sink. Haita overheat. Hapa ni Minneapolis hapa. Inaitwaje? Inaitwa West Broadway. Project ina come next. The next project ina come ku build railway hapa by the way. Chicken in a stick. By the way, siku make kitu ni mabai hivyo kwa super iko hivi. Ina come tu hivyo. Costco inakuwa chicken teriyaki. Kwa sababu akiongea job site iko hapa karibu. Yaani unarudi already. 2 minutes, 2 minutes. So huku ni North Minneapolis. Neighborhood ya African Americans ndio wako wengi hapa. Wamekuwa walisetiwa hapa na wase wa nini? Wase wa Ngosa. Lakini place poa ku own property by the way.
Juu demand iko high. Kuna housing demand iko very high. Sijai explore hii mtaa. Nakuja niangalie in future. One more turn. Oh, ndio msee naona ameturn hapa hivi. Na ni hapa. Nani huyu sikumuona asubuhi. Oh. So I said job site ndio hii basi. Ah! Stretching. Sasa tunaona baadaye basi. Nashukuru tena second time tumalize video basi. See you on the next one. Tutakuwa rekodi tukirudi baadaye basi. Wazi wazi. Peace. Naangusha deuces. Tazama gari 3. Alafu kuje GoPro 12. Alafu one time one time. Wacha kidogo. Anza naye video.
Sare ye ndiyo weakness kanoti kanare, body to body nagusa ni sare. Ye ndiyo weakness kanoti kanare, body to body nagusa ni sare. Ye ndiyo weakness kanoti kanare, body to body nagusa ni sare. Ngori.